Oa wewe, sikilize basi.
Ah, nisikilize nini?
Sikilize basi.
Mbona uko hivyo wewe kaka?
Mbona sio niko hivyo? Muda mtuko toka huko nakwambia nisikilize, nisubiri, nisubiri.
Ndio unanivuta?
Sio nakuvuta, nitaka tuongee. Lengo la kukusimamisha, ndio maana nikatumia ustaarabu kukwambia nisikilize. Sijui unanielewa. Hapo kwanza unaongea na mtu mmoja mkubwa tu.
Jimalize.
Mimi sio papasi, sio chawa, sio kunguni. Mimi ni boss.
So?
Yaani mimi ndo nina machawa na mapapasi na makunguni. Ila mimi ni boss, ni mtu ambaye najiweza.
Mm. Mm.
Maisha yako vizuri tu.
Mm.
Sawa. Wewe kukataa kuzungumza na mimi ni sawa na kupiga teke fuko la hela tena baharini. Sijui unanielewa binti. Ongea vizuri na watu ili uvae viatu.
Kwani hapa niko peke?
Mimi maisha yangu sio wasiwasi mamangu. Naweza nikakubadilishia maisha wewe ushangae. Ujione sijui nani, ubadilike kila kitu. Sawa?
Au si?
Okay. Anyway. Kama ushawahi kusikia jina Kaboma basi ndo mimi. Nipo hapa kwa ajili ya kuongea na wewe. Nataka nikubadilishie maisha, utoke kwenye haya maisha unayoishi. Unapita sehemu kama za vichochoro hizi na nini, maji watoto wamefanya nini sijui na nini. Hivi. Nataka nikutoe nikupeleke sehemu ambayo expensive. Unaishi kwenye nyumba unaamini kweli unaishi. You know,
I don't understand.
baby, do you know me?
I know you. Who are you?
Yes, Kaboma ndo mimi.
Okay, nachelewa na mambo yangu mengi, nataka kuondoka.
Najua unachelewa, una mambo mengi na ndio maana ninazungumza na sikiliza, nipe namba yako ya simu ili isiwe shida, nikikuhitaji muda wowote nikupate. Ehe, nitajie namba yako tafadhali.
07 12 92 1000 00.
Mhm. Mm. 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 Kila siku napotaka kuzungumza na wewe unakuwaga mkali sana. Leo at least kidogo kuna upole upole.
Nachelewa, si ushapata unachokitaka?
Safi. Kuwa unaishi hivyo, ongea na mimi vizuri, maisha yako yatachange.
Ayanihusu kwa
Wewe vipi wewe?
Poa.
Poa. Najua hatua zako zote, uko wapi na nani, unafanya nini, kwa nini, kivipi. Kwa hiyo usitaki kunidanganya wala kunizungusha. Ulikuwa wapi?
Jamani mume wangu. Si nilikuwa kwa shangazi?
Mashangazi?
Yeah.
Alafu
Nimetoka kwa shangazi, nimeelekea njiani, nimerudi nyumbani.
umekutana na nani?
Nimekutana na nani tena mume wangu? Si unyoshe tu maelezo.
Ah, ukiulizwa swali alafu unalijua swali ukapindisha.
Mume wangu nakujibu kutokana na ulivyoulizwa.
Nisikilize mwanamke, nia yako ni mbaya. Unajua kinachozungumziwa, unaficha, unaficha. Sitaki tugombane. Nimepewa ukiwa mweupe, nataka ikiwa siku yameisha nikurudishe ukiwa mweupe, nitakupasua. Ulikuwa wapi na nani? Ulikutana na nani njiani?
Kumbe haya tu mume wangu.
Haya tu mume wangu. Nini sasa?
Jamani. Mimi nimetoka zangu kwa shangazi, nikaa napita kichochoroni nikakutana na yule kaka ambaye nakwambia siku zote ananisumbua. Nikienda gengeni ananifuatilia, nikienda wapi hivi hivi. Akawa amenishika hapa, akawa amenishika hivi, simama dada tuongee. Nikaona nimsikilize. Kumsikiliza pale akawa ananiambia ananipenda, anataka kunioa. Wewe umestuka.
Akuolewa mara pili?
Anataka kunioa, nisipomkubalia atajiua yani afe.
Lini umesikia wanawake wanaolewa mara pili?
Mimi sijui mwenyewe namshangaa.
Ukamwambiaje?
Ila mimi sijamwambia nimeolewa, nikaona tu nimpe namba. Ila
Toe namba.
ndio
Yaani hujaolewa alafu kampa namba.
mume wangu kwa taratibu basi malize kuongea. Nimempa namba lakini namba sio yangu, nimempa namba yako mume wangu.
Ah. Na mwingine una akili eh? Ujue huelewi tu. Mapenzi yanauma. Wewe fikiria wote walioko single kwa hawataki kuoa. Sio rahisi hivyo. Fikiria ukamwona mwanamume yuko na mwanamke kaoa anaishi naye ndani, anavumilia vingi. Mtu mzima umemchukua kwao ana meno 32, unampa kula, nguo, kila kitu.
Kuna boya sio anamfuata fuata, utajisikia vizuri. Sasa sikiliza. Kwenye namba hapo kutoka kwangu umecheza. Sasa huyo boya yes anakutaka. Ukimwangalia wewe, kwa sababu mwanamume akiwa anamtaka mwanamke unajua. Ukimwangalia usoni anakupenda kweli? Macho yake anasemaje, anakupenda?
Yaani kiukweli mume wangu ulivyomwangalia anaonekana,
Usiongee kwa hisia. Unaongea kwa hisia sana.
nisikilize,
Wewe sema juu, jibu anakupenda.
usiwe na wivu mume wangu, anaonekana ni mwanaume fulani hivi mwenye tamaa, ana tamaa, anajisemea tu na hela, takubadilisha maisha.
Basi usimale. Sasa unajua ana tamaa. Sasa
Oh, unatembea barabarani hivi, takununulia gari. Yaani uongo uongo mwingi ndio nilichomgundua na lolote.
majigambo.
Eh.
Sasa sikiliza. Muda mwingine, safari nyingine mkikutana tu akikwambia bwana sijui nini nini nini, fanya kama umemkubalia. Alafu mwambie hivi, twende nyumbani, twende tukacheze uwanja wa nyumbani. Mume wangu yule mtu wa mizunguko, akitoka ametoka, nimemweka mkononi, uingie naye ndani.
Alafu wacha, yani nijifanye kama we nimekukalia chapati.
Nakwambiaje?
Yaani nimekukalia kichapati.
Hivyo mvute geto, alafu mambo
Jamani we baba wewe utaniua mie.
mengine niachie mimi. Mambo mengine niachie mimi.
Wewe njoo. Njoo mwenyewe mzee. Njoo bwana. Kwa hiyo mwanangu unataka kunikimbia.
Tunaviziana.
Sio tunaviziana, kwa hiyo unataka kunikimbia.
Sasa mkupia kwa sababu gani?
Unaonyesha dhahiri kabisa hutaki kunilipa hela yangu. Manake kama tumeanza tukikutana barabarani tunakimbiana namna hii, manake wewe lengo la kunilipa mimi pesa yangu wewe huna.
Mtu akikopeshwa maana yake anaaminika, analipika. Wewe umenikopesha kwa sababu unaniamini na nalipa. Sasa tunapoanza kuviziana tunadhalilishana.
Bro.
Nini?
Kwa hiyo mimi nakuvizia. Blaza, nisikilize nikwambie kitu.
Nchi inadaiwa bwana.
Mimi sio nchi, wewe sio nchi, wewe ni mtu na mimi ni mtu. Sijui unanielewa. Naomba nige 200 yangu.
Sasa kwani hiyo nchi inajengwa na nini? Nchi ni watu.
Blaza, 200,000 kuna familia ni bajeti ya mwezi mzima. Na kuna watu huo ni mshahara wa mtu mwezi mzima. Sasa wewe nakushangaa ndugu yangu, 200,000 tunazungushana. Je, ningekuwa zima milioni 5? Kama nilivyokuambia, mimi nakuelewa. Sio nakuelewa kipolepole, sema wewe mwenyewe tu unapuuziaga ujumbe wangu. Ila mimi nipo tayari kwa lolote, yani nimezama. Nimezama kwa dhati. Lengo yani wewe ikiwezekana uje kuwa mke wangu kabisa. Sio mambo ya kuchezeana wala nini. Sijui unanielewa au una
Mtihani?
Hapo hakuna mtihani, ni jambo dogo sana hilo.
Kwa hiyo unatakaje?
Jambo dogo. Sina lengo la kukuumiza. Yaani nina lengo la kukufurahisha, ufurahi. Ufurahie mapenzi, ufurahie mahusiano mtoto. Ule vitu vizuri, minyama nyama, misotojo, kila aina ya vitu.
Hapo kwenye minyama hapo ndo unanidatisha.
Mimi naamini penzi langu mimi utalifurahia.
Mimi napenda nyama.
Kwanza nina hela.
Wewe.
Mimi sio kapuku.
Halo wewe.
Sijui unanielewa. Mimi sio kapuku, mimi ni mtu ambaye najiweza, najielewa.
Ah, wacha wewe.
Siwachi. Na kusikiliza mtoto.
Weka boma wewe.
Ndio mimi.
Unanimaliza.
Ukimwona mwingine photocopy.
Okay.
Mimi ndo Kaboma na Kaboma ndo mimi.
Wewe una hela?
Niko huyu.
Nipe basi hata laki.
100,000 ni kitu kidogo.
Mm.
Kubali ombi langu. Afu uone kama 100,000 ni pesa kwangu.
Basi nipe laki tufanye kama nimekubali.
Sio tufanye, wewe nikubalie mimi, alafu uone kama hiyo 100,000 ni pesa kwangu.
Basi sawa.
Umekubali?
Mm.
Bwana, basi sikiliza.
Eh,
Kuna sehemu moja, kuna lodge hapo mpya mpya, tunaweza tukaenda tukakaa tupumzike na nini, tubadilishane mawazo.
leo leo
Sasa hivi ndio inawezekana. Mbona jambo la kawaida sana.
ndo leo leo.
Sio hakuna cha leo leo, yani sasa hivi achana mambo ya leo.
Basi ngoja jua lizibe kwanza jua, ninaona aibu.
Kwani una ratiba gani? Jua lizibe la nini bwana wewe? Twende sasa hivi tunakaa pale hata masaa mawili matatu, alafu
Jua kali saa hizi. Utanipa laki?
100,000 hela ndogo. Mimi sikupi laki, nitakupa zaidi ya laki.
Haya, au tuende kwangu.
Sawa? Kwako.
Mm.
Sasa kwako shida kuna amani?
Amani ipo, hamna shida.
Hakuna shida. Mimi hata kwako iko tayari tu, kwa sababu kama lodge naenda kutumia zaidi ya 30,000 50,000.
Hizo hela si unanipa mimi?
Kwa nini nisikujazie wewe nikakupa wewe zote?
Ah, 130,000 tu.
Kwako. Kwa hiyo tunaenda kwako.
Eh, kwangu. Kwangu.
Ongoza njia mama, mimi sipajui. Ndio huku. Mtoto wewe, eh? Kiburushuti.
Karibu bana, hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante.
Karibu sana.
Ah, sawa sawa. Hapa pazuri.
Pazuri eh?
Ya, pazuri.
Umepapenda? Okay, karibu.
Kwa hiyo leo baby unataka kuniambia nakula vitu vizuri vizuri katika mtanda mpya, mtanda safi.
Yeah, of course.
Ah!
Utaenjoy leo.
Nijilaze mie jimwage.
Jilaze wewe, ujilaze.
Nani? Nini wewe unasema nini mama?
Atakuwa mme wangu.
Mume wako vipi?
Atakuwa mme wangu.
Mbona hujaniambia kama una mume wako kivipi?
Sikujua atarudi sasa hivi.
Bwana yeye acha ufala bwana.
Tutadiscuss baadaye. Tutaongea baadaye.
Kwa hiyo
Jifiche huku chini ya kitanda.
huyu
Eh, huko. Jifiche, jifiche. Abe mme wangu. Eh, karibu mme wangu.
Karibu nini nagonga muda wote uitiki?
Hii jamani, niko bafuni kwa huko toilet.
Toilet kitu gani? Kwanza nielewe. Unanichezea mchezo mchafu, unanisaliti. Unaingiza mwanamume ndani kwangu.
Mimi walai mme wangu siwezi kukuchiti hata mara moja. Siwezi kukuchiti hata mara moja na kukupenda mme wangu.
Uko serious unisaliti wewe?
Walai mme wangu sikusaliti.
Hii nyumba naijua nje ndani.
Eh, unaijua nje ndani, nje ndani.
ndio.
Ah, wewe mpumbavu.
Na aya.
Toka! Toka hapo. Can you imagine? Ni baba lizima kama wewe, lakini umejichomeka humo ndani. Ulivyokuwa mzoefu wa kuchukua wake za watu. Panda ukae hapo.
Brother, unajua vitu vya kusameheana, bila kuzungumza tu mambo yaishe basi.
Nini? Haya hayazungumziki. Ni swala kubwa, nielewe. Unajua nimekufumania wewe.
Najua brother.
Mtu anafanyaje akifumaniwa?
Najua ndugu yangu.
Anafanyaje?
Anapakwa mafuta, anapigwa au anapelekwa jela polisi.
Na meno pia yaling'olewa.
Ah,
Hapa ni kwangu mimi. Naweza nikakuzushia, nikasema umevunja, umenibia hata milioni 10 na ukalipa. Naweza nikakung'oa hata vidole hivi mimi.
kweli.
Wewe vipi bwana, unafanya mchezo kwa wake za watu? Unajua, umejua mwanamke amemlipia shilingi ngapi huyu? Au unamuona mweupe hapo unaona sasa rahisi hivi? Wapo wanawake weupe lakini wamefifia.
Brother, mimi usinifanye kitu chochote kibaya.
Naweza kufanya kwamba umeshambulia, umetufanyia mashambulio humu ndani. Sasa nisikilize ndugu yangu.
Nakusikiliza.
Subiri.
Najua brother, lakini brother mimi sina kudai wewe.
Nahudumia. Nini?
Sina kudai.
Acha kuzungumza mambo ya madeni. Unafumaniwa unazungumza madeni, hizo nguvu unazitoa wapi? Jinga mpumbavu. Sasa subiri, kuna kitu nafanya hapo utapenda tu. Puuzi wewe. Mimi Tuwesi nimelipa deni lote la bwana Kaboma leo tarehe 7 mwezi wa 7. 7/7 leo na nakulipa kila kitu. Naomba usaini puuzi.
Dah, brother.
Saini!
Subiri kwanza. Ili mimi sina kudai 200,000 tu.
Tushamalizana.
Kwamba nisaini kwamba ndo deni limeisha.
Unataka kubakwa?
Ah, bwana sitaki hapo.
Haya, saini hapa.
Kwa hiyo nikisha saini naondoka fresh.
Saini kwanza eh.
Ah, hela yangu ni ya nakusikiliza.
Sasa nisikilize maneno ya kuingia.
Eh.
Leo nimekukuta kwangu. Uko na mke wangu, umesaini umelipa deni. Ndugu yangu, bahati ya mara hizi.
Mbili.
Nikikuona hata umesimama na mke wangu njiani, hata mmeongozana tu, I swear to God, nitakubaka.
Ah.
Nitakufanya kitu ambacho hata mama yako hatapenda, kitu kibaya.
Kweli.
Toka kwangu.
Kweli. Na natoka.
Toka! Kwenda kwangu.
Na kweli.